Mtoto ametolewa, kuna sehemu za mwili hana, unaona kama sehemu za siri hana, kuna mashimo mawili hapo, si kama ni figo kwa tolewa hatujui, sawa. Kuna sikio moja imekatwa, unaona, na hatujui kama na macho tuliona kama hakuna, sawa. Hiyo ndio tunajua, hiyo ndio tulitia shaka, tukasema postmortem ifanywe, tuondoane wasiwasi. Sisi tulikuwa tumekuja hapa vita ya ni mazishi sijui nani au nani, a a. Sisi tulikuwa tumekuja kwanza postmortem ifanywe, ionekane mbivu na mbichi, sawa.
Wakati huo hata mtoto alipotea, tulitafuta mtoto na hawa tulikuwa pamoja. Na jana wakakunja bila kuniambia. Wakakunja watalisiwa mtoto, watolewe mtoto waende wakasike. Unaona? Na mimi sikujua. Nikifika hapa mimi nikakuta hiyo kesi. Wao wanatengenezwa mtoto aende wakasi. Mimi nikasimama nikauniwa mikono juu, nikasema hakuna mtoto atatoka hapa. Kutoka jana mimi niko hapa. Sitakula hata kitu. Vile nikauliza mtoto akufe, apelekwe moshari, siku ya kesho akunje atolewe. Na mimi sijui. Hiyo uchungu ndio niko nayo. Kwa sababu hakuniambia. Mimi nakuta kintu kingine. Kwa sababu hiyo mtoto acha akae huko mpaka tukae chini. Hiyo mboma mbili tujue mtoto atapelekwa wapi.
Sasa ndio maana wanasema mtoto wangu ni Muislamu na si Muislamu. Tumekuwa hapa siku 3, lakini mtoto wangu alikuwa azikwe jana na mimi sitaki. Wanataka wazike mtoto wangu jana na sitaki. Nataka kwanza uchunguzi ifanywe, nijue ni nini kilikula mtoto wangu. Sasa vile nilienda huko, nikaambia mtoto ameletwa huku, nili make sure nimefika hapa, nikamwangalia sehemu zake za siri hakuna. Ndio maana nataka afanywe postmortem, nione ama vitu zake za ndani, figo ama zimetolewa.